Refresh.
Alright, now on the other side pia tupo na Mabantu, na katika hii interview tulivyokuwa tunazungumza nao, moja kati ya vitu ambavyo tuligundua katika hii interview tulivyokuwa tunafanya na Mabantu ni kwamba mmoja kati yao ambao ni Twa amevaa grills katika meno yake ya gold. Ukitazama hapo unaona vizuri. Sasa swali ambalo linakuja, hizi grills ni original na maybe how much did it cost? Ila kama sio original, hauhisi kama ni mbaya kwa afya?
Mimi sio mpumbavu, mimi na nafasi yangu kwa jamii. So kabla sijafanya chochote nijaribu kuongea na mabrother zangu, tukajadiliana kwa sababu pesa yangu ilikuwa haitoshi, nikaongea nao zile wakaweza kunipush mdogo wao, nikaweza kumiliki vitu. Yes.
Sasa hapo unaona raha gani brother?
Hamna tu, just kufurahia tu vitu vyetu vidogo tunavyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na ujana sio unaona bro tu. Brother zangu.
Sema fanya mwana naye atie basi. Mbona unataka kufanya kama unataka kufanya mchongo kama uonekane ndio unachukua pasenti kubwa.
Sasa unajua no, unajua ngombe kitu bro. Kila mtu hujua na mapenzi yake. Mmoja huja na tattoo nini, hujua ana unyama mwingi sana. Mimi sasa sipigi vitu matatu, sio vitu vyangu. So kuna baadhi ya vitu mimi kuweka kutia vitu, unajua mimi napenda sana kutia kitu basi kitu kweli. Asilimia nyingi sana Tanzania kupata vitu ambavyo kama wenzetu wanavyo inakuwa ni tight kidogo, ila uongozi wangu unanijua. Na mimi pesa yangu na invest sana kwenye mavazi sana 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 sana, kwa sasa hivi na invest sana kwenye mavazi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho naamini kinaweza kunifanya nikawa kikanipa muonekano tofauti, basi natia hela. Ijapokuwa hizi kama pesa hiyo, ila hizi ambazo tunapata kwa mashabiki zetu wa mtaani wanatusupport, basi natamani na imani pia wanatamani kuona mashabiki na wasanii wao tunakuwa basi nadhifu. Kwa hizi hizi tunachukua mbili tatu, tunatia kwenye video moja, tunachukua tunaweka basi kwenye mavazi kidogo, na sisi tuonekane tuna nuru kila siku kwa Mungu.
Alright, lakini pia recent kwenye moja kati ya post za Stan Bakora amewapost Mabantu pamoja na Dulla Makabila akiwataka kuacha kujichubua na kuandika punguzeni kujichubua, vitu kama hivyo. Sasa since we have Mabantu leo, we want to know huu weupe tunaouona au kung'arang'ara huku tunakokuona ni OG ama ni wa dukani?
Imekuwa ikiongeleka sana hivyo, lakini naomba niliweke sawa kwa sababu kiukweli kabisa hatutumii mikorogo, but tunatumia mafuta ambayo yanafanya ngozi kuwa bora, kuonekana soft na kung'arisha ngozi. Yeah bro, ni hivyo tu.
Eh bwana, huyo mwenye kampuni ambaye anauza hayo mafuta ambayo mnayatumia nyinyi, angejua kama mchongo, angewapa mchongo hata ubalozi.
Mimi ngombe kitu due. Mimi nakujua, tunajuana. Nikisema ngoja tunajuana. Kwa hiyo tunajuana.
Nasema msiataje hapa hayo mafuta mnawatumia.
Tulia, tulia, tunajuana.
Mtanilipia la tangazo.
Tunajuana. Ulivyokuwa before rangi yako hiyo, kwa sababu unajua ulimwengu hakuoni.
Mimi tena.
Na sasa hivi sawa.
Mimi tena.
Na sasa hivi sawa.
Mimi mdunga embe mimi kweli.
Anijibu na sasa hivi sawa.
Sio hata likono langu kono fulani hivi.
Sura yako na sasa hivi sawa.
Kono kama la Hamza.
Na sasa hivi sawa.
Ano mimi niko hivi hivi. Hata nyinyi si mko hivyo hivyo.
No, hapana, umechange.
Umechange wewe, umechange. Sisi tunakujua jua muda sana yani.
Yaani umechange. Nakujua muda sana.
Umechange.
So, unapaka mafuta upaki?
Sipaki mafuta. Yaani ndio maana mnaniambia nimechange.
Kwa hiyo ngoja. Ukioga imeisha.
Oye wewe hivyo.
Au sio?
Yaani taulo tu.
Mimi nafikiri tupo tofauti kidogo, ndio maana hata tukiwa tuna shoot itakuja masaa ya makeup.
Sema umeanza kunioji mimi hapa.
Tukienda kushoot tutakuwa na masaa ya makeup, sio kama tukikaa nyumbani tutapaka makeup, unajua. Kwa sababu kazi yetu tunataka hiyo hivyo, kuna kamera, kuna vitu tofauti tofauti. So tunahitaji kupaka vitu kama hivi mafuta, imadi tu kuweka, kwa sababu mafuta nayotumia ni mafuta ambayo yanauzwa dukani. So mafuta ambayo mimi naenda sehemu na edit mafuta labda ni mafuta ambayo yanauzwa dukani like Clear Man na vitu vingine vingine vingine. So ni Nivea au sio? Mfano ni aina mafuta ambayo yapo madukani toka tujazaliwa tunayakuta. So kama wazungu mafuta wanatumia na wazungu. Kwa hiyo kama wazungu waliweka mafuta imadi wajichubue wao, inaweza kuwa tatizo. Kwa sababu tunatumia mafuta ambayo yameletwa na yamethibitishwa
Sasa hapa unajua sema umesema Stani anawajua.
kabisa.
Stani anawajua.
Family.
Sasa kama Stani anawajua, kwa mujibu wa Stani ndio tumefikia hapa tulipofikia.
Nikuulize kitu. Stani wewe mwenyewe pia si unamjua?
Rangi alikuwa nayo mwanzo na sasa hivi ni sawa.
Wewe na nyinyi na yeye mmesha discuss kwamba bwana Stan wewe rangi yako mmesha discuss.
Sasa unajua kila mtu na kazi yake. Stan ni comedian au sio? Ni mtu ambaye anaweza sana matani, alafu sisi watu wa matani. Kwa hiyo mtu anapotania kumjibu anaweza kaona kweli ni mtu wa matani sana. Ila mwenyewe hakuwa hivyo before. Alikuwa yani ana rangi fulani hivi ambao labda kwenye kutafuta unajua jua hapa na pale. Sasa unapata nafasi kukaa ndani labda kazi zako nyingi kutoka hapa umeingia hapa. Haupati nafasi kwenda kutafuta riziki kupitia kwenye jua kama wenzetu, au sio? Ndio unashangaa unapoteza nuru ya ngozi yako. Kwa hiyo hata mwenyewe ngozi yake sasa hivi sio kama ya before. Yes.
Na yeye anajichubua.
Nani? Sijajua aina gani ya mafuta anatumia. Mimi natumia mafuta ambayo yamethibitishwa.
Refresh.